Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie nchi ya Haiti. Haiti ni nchi ya kwanza duniani ambako watumwa wenye asili ya Afrika walifaulu kupindua utumwa na kujipatia uhuru kutoka Ufaransa mnamo mwaka 1804. Jina la Haiti lina asili katika lugha ya Kiitaliano ya wakazi asilia, linamaanisha nchi ya milima, na kweli kisiwa kina milima mingi sana. Haiti ni kati ya nchi maskini kabisa duniani na nchi maskini zaidi ya Amerika yote. Nchi ina wilaya 10 tu, wakazi ni milioni 10 tu, lakini wananchi wengine wengi wamehama kutokana na ufukara. Karibu watu 900,000 wako Marekani, huku 800,000 wako Dominika na 300,000 Cuba, halafu Kanada, Ufaransa na Bahamas. Nchi ya Haiti ina lugha mbili rasmi, moja ni Kifaransa na nyingine ni Kreoli ya Haiti, Kweyoli inayotokana nacho. Wakazi ni wengi wafuasi wa Yesu Kristo katika kanisa la Katoliki 80%, lakini wengi hufuata vile vile dini ya Voodoo inayotokana na dini za jadi kutoka Afrika ya Magharibi. Waprotestanti ni 16% tu. Wakati wa mapinduzi ya Ufaransa mnamo mwaka wa 1789, koloni ilikuwa na wakazi wa aina nne: wazungu hasa Wafaransa waliokuwa mabwana, lakini waliokuwa na tofauti kubwa kati yao, wengine tajiri sana, wengine masikini, jumla takribani watu 32,000. Chotara na weusi huru ambao walikuwa raia wa daraja la pili, wengine walikuwa matajiri na mabwana wa mashamba, pia watumwa, jumla watu 28,000. Watumwa wa asili ya Kiafrika jumla watu 50,000. Wamaroni walikuwa watumwa wakimbizi walioishi mlimani katika pori, idadi yao haijulikani, hawakuwa wengi. Mapinduzi ya Ufaransa na kutangaziwa kwa haki za binadamu vilisababisha matumaini ya chotara wenye mali ya kukubaliwa kama raia kamili wenye haki ya kupiga kura. Wenyewe hawakutegemea kumaliza utumwa uliokuwa msingi wa uchumi, lakini matumaini yao yalishindikana, wakakataliwa na watawala kisiwani. Sehemu ya matajiri kati ya wazungu walitaka kujitenga na Ufaransa kwa msaada wa Uingereza na Hispania, wakichukia mapinduzi katika Ufaransa. Watumwa na weusi huru wenye elimu walifuata habari hizo, wakaogopa ya kwamba utawala wa mabwana hawa bila sheria za Ufaransa utakuwa vibaya zaidi kuliko hali jinsi ilivyokuwa kwanza kabla ya mapinduzi. Kiongozi wao alikuwa ni Toussaint Louverture aliyefaulu kushika serikali ya koloni tangu mnamo mwaka 1798. Awali alipigania jeshi la Ufaransa baada ya bunge la Paris kutangaza mwisho wa utumwa. Alishirikiana na Ufaransa dhidi ya jeshi la mabwana wenye shamba waliotaka kuendeleza utumwa katika nchi ya kujitegemea. Toussaint Louverture alishinda pia Waingereza waliotaka kuwasaidia wapinzani wa Ufaransa wa Paris mnamo mwaka 1801, akateka kaskazini ya kisiwa iliyokuwa eneo la Kihispania na kutawala Hispaniola yote, akitangaza kote mwisho wa utumwa. Lakini mnamo mwaka 1802 siasa Paris ilibadilika na mtawala Napoleone Bonaparte aliamua kurudisha Hispaniola kwa hali ya awali, akatumia jeshi kubwa, askari takriban 40,000. Louverture alikamatwa alipokubali kushauriana na jenerali Mfaransa, akapelekwa kama mfungwa Ulaya. Lakini makamu wake Jean Jacques Dessalines aliposikia kuhusu mipango ya Ufaransa kurudisha utumwa, alianza vitu upya. Katika vita vikali Wafaransa walishindwa na Dessalines alitangaza uhuru wa koloni tarehe 1 Januari 1804 kwa jina la Haiti kama jamhuri ya watu weusi. Hii ni historia fupi ya nchi ya Haiti.